Tukiongozwa na viongozi wetu wa dini, katibu wa baraza wa mkoa na timu ya baraza, seneta ya shekhe wa mkoa, lakini pia serikali haiko nyuma, mheshimiwa diwani yupo, na fakhri yetu wazee wapo. Jambo kama halina wazee litilie mashaka, linaweza likakutosa mwituni. Ukiweka jambo lako lolote wewe katabaruku pale, tafuta wazee waweke, hata wawili watatu. Umekosa hata mzee mmoja tu. Kinywa kisicho na meno kabisa hakifanani na kinywa japo kina jino moja. Wakwe zangu mara nyingi hupenda kuwataja Wapemba, wanasema isokongwe haivushi. Watu wa pwani wanajua kuna mahala kuna mawimbi makubwa, kinatakiwa chombo kilicho madhubuti kikongwe ili uvuke katika mwamba huo. Namshukuru Sheikh Yahya na timu yake na Alhaji Mzee Ismail. Mwaka jana hadhara hii ilitokea dharura mwishoni kabisa, lakini ilikuwa nije kama ilivyokuwa nije katika hadhara msikitini pale kwa Alhaji Mzee Ismail, nikapatwa na mtihani. Ndio maana mnaona nanyanyuka kwa timing sana hapa. Mtu asije akanipeleka mbio akasema nishazeeka. Hapana, bado nipo sana, isipokuwa hii mipango ya kutafuta timing ya kunyanyuka kwa mtihani ambao Allah alinitunukia. Na hii nahesabu mimi ni katika wanaopendwa na Mungu. Hata ukichukia vumilia. Bwana Mtume Muhammad yeye anasema inna Allaha idha ahabba abdan ibtalahu, hakika Allah akimpenda mja wake yoyote anamshindilia mitihani mingi. Sasa wewe unataka kuishi duniani kabi harusi? Shida hiyo, lazima ukutane na watu hawakutaki, ukutane na watu wanakusifia kinywani, moyoni wanakulani. Ile mitihani ndiyo kufaulu kwenyewe. Al-Imam shekhe wetu mzee wetu Sheikh Hassan ibn Amiri Shirazi rahmatullahi alayhi, yeye alisema napenda sana vinywa vya watu viniseme vibaya, kwani mimi natarajia kupata huruma wa Allah kupitia chuki za wale wanaonichukia. Ina maana kadiri unavyomsema vibaya mtu unamsafishia barabara ya kwenda wapi? Peponi. Kwa hiyo Allah kukupa mitihani ni moja katika mapenzi. Tumesoma mpaka mlango wa 3. Msomaji nilimsikia akitumia baiati kama walivyoniamsha vijana, mi mgonjwa mgonjwa kidogo wa rasti.
Sallu ala nabi.
Kapiga baiati akashuka akasema, Al-Imamu Al-Barzanji anasema alipewa taarifa mama yake Mtume Muhammad, wasamihi idha wada'tihi Muhammadan, kijana uliyembeba pale utakapobahatika kujifungua. Kwenye Kiswahili sanifu mwanadamu azai, mwanadamu anajifungua, kuzaa na za mnyama, ndege anataga, kila mmoja ana lugha yake, lakini kwa sababu tunaelewana, wacha tuseme hivyo, tutafika. Nimekwenda nikamkuta alafu hayupo, nimekwenda nikamkuta hayupo. Ndio Viswahili vyetu.
Utakapojifungua mtoto huyu mwite jina lake Muhammad. Kisha akaalil jumla taalilia, liannahu satuhmadu uqubahu. Kwa nini mwite jina hilo? Kwa sababu bwana huyu atasifiwa, atatajwa vizuri mpaka mwisho wa dunia, mpaka mwisho wake Mtume Muhammad. Ukiona mtu anachukia kusifiwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hajui hata huo Uislamu. Muangalie sahaba wa Bwana Mtume Muhammad, nampenda sana mzee kumtaja, mzee aliyepata ofa ya Mungu, aliishi miaka 60 akiwa kwenye ukafiri. Aliposilimu akaishi tena miaka 60, amefariki akiwa na umri wa miaka 120. Hassan ibn Thabit, sio Hasani, huyu alikuwa anaitwa Hassanu ibn Thabit. Moja katika maneno yake ukirejea katika diwani alisema, wadhamma al-ilahu isma an-nabii ila ismihi idha qala fil khamsi al-muadhdhinu ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun. We jina lako Kitope, yule jina lake Ndundukulu, yule jina lake Chibwade. Lakini sikiliza Mtume Muhammad, sahaba huyu aliyeishi na Mtume anasema wadhamma alilahu isma nabii ila ismihi. Haikuwa bahati mbaya, amelichanganya kwa maksudi Allah subhanahu wa ta'ala. Jina la mtukufu wa daraja Mtume Muhammad kachanganya na jina lake mwenyewe Allah. Wapi hapo? Idha qala fil khamsi almuadhdhinu ashhadu, pale atakaposema muadhini kwenye swala tano ile ashhadu an la ilaha illa Allah, adhana haitimii mpaka atasema nini? Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Alafu washaqalahu min ismihi liyujillahu, akatohoa akazalisha kutoka kwenye jina lake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, akalitengeneza jina la Mtume Muhammad kutoka katika jina la Allah, katika ile vocabulary zilivyokuja. Ukiangalia jina la Allah ni Hamidu, jina la Allah ni sasa Mungu katoa hapo ile Hamida yahmadu ikawa ni Hamada yuhamidu tahmidan, fahadha Muhammidun wa hadha Muhammadun. Ni ismu fa'il mudha'afu al-ain, ambayo ikishakuwa mufaal, ambayo yenyewe ni fa'ala imma lilmubalagha wa imma litakthiri, falismu ala musamma. Ile kuwa Muhammad haikuja bahati mbaya, alismu ala musamma, yani jina limekuja kwa mujibu wa muitwa mwenyewe. Wewe unaitwa Majaliwa, lakini kila siku matatizo. Umejaliwa nini? Unaitwa Bahati, kila siku magonjwa. Bahati yako kuumwa au? Sasa Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu jina hili kalitengeneza kwa jina Fadhul Arshi Mahamudun, mmiliki wa arshi Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ni Mahamudu, wa hadha Muhammadun, na huyu jina lake Muhammad, mwenye kusifiwa kwa wingi, mwenye kusifiwa sana. Yani hiyo kwa wingi ya sana usitoe, utakuwa umeharibu maana. Maanake unaposema Muhammad maana yake ni ismu maf'ul, ismu maf'ul sio wazini wa mufaal, ambayo yenye imma mubalagha wa imma litakthiri, yani sana. Sio umeangusha gilasi nyumbani kwako unamtaja mamako, mama we. Mtaje Allah, umtaje Mtume Muhammad.
Sallu ala habibikum.
Mheshimiwa diwani, ukipata kura usimtaje mjomba wako, mtaje Allah ama mtaje Mtume Muhammad. Na si jambo la bahati mbaya. Warafa'na laka dhikrak, maksudi Allah anasema ameunyanyua utaji wa Bwana Mtume Muhammad, atajwe sana hapa ili nikae. Kwa nini? Kwa nini?
Wasamihi idha wadatihi Muhammadan. Kwa nini? Liannahu satuhmadu uqbahu. Kwa nini apewe baada ya mama kujifungua mtoto huyu? Ikiwa atakuwa mwanamume, basi apewe jina la Muhammad na atatajwa mpaka mwisho wa dunia. Kwa nini hatotajwa eti kwa sababu ni mwanamume? Hatotajwa sana eti kwa sababu ni Mwarabu? Hatajwi sana kwa sababu jina lake ni zuri? Hatajwi sana kwa sababu ni tajiri? Mtume Muhammad anatajwa sana na ataendelea kutajwa kwa kazi zake. We watu wanakutaja kwa yapi? Kazi za Bwana Mtume ni kubwa. Mimi Mdengereko ndio kabila yangu. Naamini hapa kuna wa Gold Star wa rangi, watani zangu hapo, ashabu gesi hapa wa Makonde, kuna Wagogo, Wanyaturu, si Wazaramo, Wapemba, makabila tofauti. Kuyakutanisha yakawa kitu kimoja haikuwa kazi rahisi. Mtume Muhammad amewatengeneza watu kuwa kitu hiki, maa ikhtilafi alwanihim wa alsinatihim, hata kama rangi zao za tofautiana na lugha wanazozungumza. Lakini leo tumekutanika katika kiwanja kimoja kwa sababu ya kazi aliyoifanya Bwana Mtume Muhammad ya kutuunganisha katika yale aliyosema Alhaji Ismail, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ukienda katika shura, kazi aliyoifanya Mtume, nenda katika Shura 13, lazima ashangiliwe. Haikuwa kazi rahisi kuwafanya watu wawe kitu kimoja. Uniform, tunasali kwa mfumo mmoja, tunasalimiana kwa mfumo mmoja, lakini tunakaa kwa mfumo mmoja. Sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilaik wama wasaina bihi Musa wa Isa. Lugha kubwa imetumika. Allah anasema ameweka mfumo wa sheria mwenyewe kwenu ninyi. Mfumo wenyewe bayani minadini, mfumo huu wa dini hii, anayetaka kuishi katika dini hii afuate mfumo huu. Sharaa lakum minad-dini ma wassa bihi Nuha. Haya tuliyopewa sisi wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad ndiyo waliopewa watu wa Nuhu. Kisha akaacha lugha la wasia akatumia lugha ya iha. Wasomaji wanajua na vijana someni. Napenda sana kutaja vitu hivi kuhamasisha vijana kusoma. Tumetamayu lidufu, lakini akija mtu akituuliza majibu tunayo. Acha kucheza dufu, majibu una. Ndio tunatamayu, tunaimba, majibu tunayo. Na nyinyi mashahidi, mimi nilisema anayeweza namba ya simu huyo anitafute, na hayupo anayemtafuta, wanaongea huko kwenye media. Ukiweza si uje? Mimi nishatoa namba, anayejiweza anitafute. Alafu nishaghairi, hatutaki mdaro ndani, hadharani, goma lipigike hadharani. Najua wewe ukija hutokubali, lakini na shida hao watu wako watakukataa mwenyewe. Sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuh, min sharaa lakum min, hiyo lilbayani wat-tafsir. Ameweka mfumo wa sheria kwenu Allah subhanahu wa ta'ala. Mfumo wa sheria, mfumo gani? Min ad-dini, aliliyoka hapo ni alil hadhira, mfumo unaotokana na dini hii, sio nyingine, dini hii tuliyopo sisi. Inna dina inda Allahi alislam, dini hii. Mfumo gani huo? Ma wassa bihi Nuha, ni ule ule ambao Allah alimuhusia ashikamane nao Mtume Nuhu, alafu akabadili.
Usisome Qur'ani kwa macho ya nazi, mengi na yote hayaoni. Nazi na macho matatu, hakuna hata moja inaloona. Hapa alipokuwa anazungumzia sheria kwa Mtume Nuhu, alitumia ma na akatumia lugha ya tausia, sharaa lakum minad-dini ma wasaina. Alipofika kwa Mtume Muhammad kabadili lugha, walladhi, katumia alladhi, kaacha ma, akaacha ma wasaina tausia, akatumia iha, walladhi auhaina. Angalia lugha vocabulary mbili hizo. Qur'ani haisomwi kimiogo miogo. Ndio maana mtu anakuambia tukitaka mdalo usituambie wau gani, tutakuuliza mjomba. Wau ziko nyingi, ala ina maana 11. Alafu wewe useme tu kila unapoona ala ufasiri, tutakuuliza ala gani hiyo, fi gani hiyo, ili twende. Na ndio maana nikasema tunafanya hadharani. Wa Makonde wanasema tutakuchojoa kimoja kimoja mpaka watu wako wakuone huna jambo. Vinginevyo watapiga kelele huko kwenye media. Ukija tukuachi kwa sababu huna adabu. Uislamu umefikishwa pabaya. Nidhamu ya watu kukosoana imepotea. Maneno machafu, lugha ya kuradiana hairai adabu wala umri. Kijana ana umri wa miaka 25, 30, 40, 50, basi anamkosoa yoyote mahala popote kwa lugha yoyote. Uislamu haupo hivyo. Alislamu dinun dhu nidhamin kamilin, Uislamu ni dini yenye mfumo kamili. Walladhi auhaina ilaika, kule ulikuwa usia, sasa huku ni taaluma, mtu kashushiwa. Angalia tofauti hiyo. Kwa Mtume Nuhu ulikuwa ni usia, sheria. Kwa Mtume Muhammad kashushiwa na kuonesha uzito wa sheria ya Kiislamu. Mungu alitumia alladhi, mausulu ambayo yustamalu fil aqili, sio ma ambayo yustamalu fi ghairi aqili. Soma Qur'ani vizuri. Alipotoka kwa mtume anaendelea kwa mitume wengine, akarudisha lugha ile ile, wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Ukiwahesabu hawa ni mitume watano, ndio wanaitwa ulul azmi. Karudisha lugha ile, ilikuwa ni offer special kwa mtume peke yake, ndio imetumika walladhi auhaina, kulikobaki kwingine kote ni wasia.
Sallu ala nabi.
Na ndiyo sheria hiyo hiyo alipewa baba yenu Ibrahim kama inavyoeleza Qur'ani, huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Yeye ndio aliotoa jina la Uislamu. Ibrahim, Musa na Isa nao sheria hii hii. Nini sasa sheria tuliyopewa ni ipi? An aqimu dina, moja. Hii ndiyo sheria, jukumu letu sote, wazee, walezi, wazazi, jukumu letu hili. Allah anasema an aqimu dina, hakikisheni munaisimamisha dini popote mwapo.
Saifullah Online TV, elimika badilika.